Katika juhudi za kurahisisha ukaguzi na uidhinishaji wa mizigo katika vituo vyote vya kupokea mizigo kutoka mataifa ya kigeni humu nchini, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imeanzisha mchakato mpya wa kutekelezwa kabla ya mizigo kufika bandarini. Kwa mujibu wa mshirikishi wa KRA eneo la Kusini, Lawrence Siele, hatua hiyo itarahisisha wateja kulipa ushuru wa mizigo kabla ya meli kufika bandarini, huku ikitoa fursa ya mizigo kupakiwa kwenye malori au reli punde meli inapotia nanga badala ya kusubiri muda mrefu idhini ya KRA.
Customs entries. He was instrumental in fast-tracking release of completions. Edwin. Phyllis Okutu.
Kwa hivyo tunaomba kama vile.
KRA has developed and implemented a solution to allow shipping lines to pay for their transshipment cargo using one single e-slip, and deployment of this solution on ICMS was done last year in October. This will speed up the transshipment process at the port and enable goods to reach the market faster, and hence promote the port of Mombasa as a hub for transshipment. Apart from undertaking the noble duty of collecting taxes to enable the government offer services, customs officers are bestowed with the responsibility of protecting the society from smuggling of prohibited and restricted goods, which pose a risk to the security and health of the society.
Tumeshukuru sana kwa sababu sisi tuko na port mbili za kuingilia nchi yetu ya Kenya hapa Kwale County. Tuko na hii port ya hapa Shimoni na tuko na ile port ya pale Lungalunga, ambavyo ni njia za kuingilia Kenya. Na sisi tukiwa tunahusishwa kama serikali ya county, tunaona basi itakuwa ni rahisi wale wafanyi biashara wetu pia kuwaleta karibu na KRA ili waweze kufaidi wakati wanatangamana na wafanyi biashara kutoka nchi jirani.
Baraza la Kitaifa la Waislamu.